Ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Jambo Leo, lina habari kubwa inayosema mabaki ya Faru John utata mtupu, na habari nyingine inasema mawakili wa Lema wapewa siku 10 za rufaa, na kisa biharusi kutelekezwa kanisani chaanikwa. CCM yaanza kuhakiki mali za chama, na Magufuli ahidi mageuzi makubwa CCM. Tukiangalia gazeti la Tanzania Daima lina habari kubwa inayosema Faru John kung'oka na Hawa, na habari nyingine inasema Chadema tutang'oana tu, Mbowe asema hawatavumilia viongozi maslahi, Waitara awataka polisi kuwasakama majambazi na si Chadema. Watumia mafuta ya taa kuhifadhi maiti. Na habari nyingine inasema abiria waanza kuonja joto la jiwe Ubungo. Tukiangalia gazeti la Mtanzania, Lema aanza kuona moshi mweupe, na habari nyingine inasema mfanyabiashara meno ya tembo jela miaka 35, mahakama yamtaka kulipa faini ya shilingi bilioni 3.7. Wabunge upinzani wa kuhamisha bunge Kenya. Katika gazeti la Habari Leo, mifuko ya jamii imara kifedha hadi 2085 ina uwekezaji wa shilingi trilioni 7.1. Mama atelekeza watoto 6 jijini Arusha. Mahakama Kuu yampa ahueni Lema. Christmas kitaifa yapelekwa Bukoba. Gazeti la Zanzibar Leo, Nchemba awatwisha zigo polisi, awataka wakomeshe ushoga uhalifu nchini. Mfanyabiashara meno ya tembo apigwa miaka 25 jela, alimwa faini ya shilingi bilioni 4. Na habari nyingine, bodi ya mikopo Zanzibar yadai bilioni 54, polisi wamtia mbaroni tapeli mzoefu. Gazeti la Uhuru lenyewe lina habari kubwa inayosema uongozi mpya CCM waanza mikakati, mawakili wa Lema wapewa siku 10, atasomewa kesi zingine 2 leo. Na habari nyingine, kiama cha waporaji mali za chama chaja. Na tukiangalia gazeti la Daily News lenyewe limebeba habari kubwa inayozungumzia hatua mpya zaja dhidi ya wafanyabiashara wanaoingiza mafuta ya vilainishi yaliyo chini ya viwango. Hatua hiyo ni baada ya maabara ya serikali kubaini asilimia 50 ya mafuta hayo yanayoingizwa yapo chini ya viwango. Habari nyingine, fidia kwa wafanyakazi kuchunguzwa kwanza ili kuepusha udanganyifu. Hayo yameelezwa wakati mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF ukizinduliwa. Habari nyingine, wanawake 8 wakamatwa kwa kufanya ukeketaji, ni habari kutoka Tarime. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema Yanga yashindwa kusuluhisha mgomo wa wachezaji, Zanzibar yashinda kombe la mchezo wa judo, na waziri awahakikishia wasanii ulinzi wa kazi zao. Gazeti la Uhuru, Lwandamina acharuka Yanga, Wagana Simba kufungiwa, Liverpool yakaa patamu. Gazeti la Zanzibar Leo, hali si shwari Yanga. Na habari nyingine anasema kivumbi chipukizi zaangushiwa vipigo, Mkenya ashinda taji la Malkia Afrika, Waziri Pembe aipongeza idara ya michezo na utamaduni. Gazeti la Habari Leo, mshahara Yanga zogo, Simba yasema wachezaji wake wana vibali, JKU yaonja chungu ligi kuu Zanzibar. Katika gazeti la Mtanzania, Wagana Simba matatani, na habari nyingine anasema mgomo wa mazoezi waendelea Yanga. Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa michezo, hali si shwari Yanga, mgomo waendelea jana, benchi la ufundi uongozi wajifungia kujadili. Na pointi 3 Simba vs Ndanda FC, bodi ya ligi yafunguka. Azam FC waifuata Majimaji kwa hasira. Gazeti la Jambo Leo, nyota wa kigeni Simba Sports Club watakiwa kujisalimisha, Cheka Mate yamenikosesha ushindi India. Na Agban Ndusha waidai Simba milioni 15. Gazeti la michezo la Championi lina habari kubwa, anasema siri imefichuka, mgomo Yanga mshahara ni kisingizio tu. Lwandamina afunguka mambo mazito, afanya kikao barabarani. Na habari nyingine, huyu mtu hatari Mo Ibra asepa na kijiji chake. Bado siku 10 Roma darasa da live. Kaa mbali.
Msuva Niyonzima ni watu hatari. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa inasema Neville, Arsenal walitembea tu uwanjani na Fellaini kutua Milan, Liverpool wakaa nafasi ya pili. Tukimaliza na gazeti la Dimba lenyewe lina habari kubwa inasema wachezaji wa Goma kushuka kwenye basi, Yanga mikononi mwa Waarabu. Tambwe Simba wazuri ila Yanga mabingwa tu. Na Simba yaibadilishia formation JKT Ruvu, Samatta anukia Sunderland EPL. Gazeti hilo la Dimba katika ukurasa wake wa nyuma.